Vous voulez un bon
Unasalimika mtazamaji wa redio televisheni Ngoma ya Kivu, karibu kupokea matangazo habari Swahili. Tunasaidiwa upande wa ufundi naye Hachiza Katera pamoja na Jean-Marie Shokano Ale Moloto. Tuweze kuanza na habari hizi. Waziri nchini wa ulinzi wa kimataifa anapatikana mkoani Kivu ya Kusini. Huyu alichukua nafasi ya kuongea na jeshi kisha shambulizi lililoendeshwa mjini Bukavu na watu wenye kumiliki silaha. Waziri huyo wa ulinzi wa kimataifa amealika jeshi liendelee kutumika kwa faida na kuheshimilisha kazi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yote yametoka kisha kikao alichoendesha mjini Bukavu. Kikao hicho kiliwaweka fasi moja maafisa mbalimbali wa jeshi. Kisha harakati za heshima, waziri nchini wa ulinzi wa kitaifa amewaomba waendelee kuheshimu kazi yao na kubaki mbali na siasa. Gilbert Kabanda anawaomba vile vile wanajeshi hao waendelee kuziba njia kwa kutumia jitihada zote ili adui asipate pa kupenya na waendelee kuboresha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mkoani Kivu ya Kusini.
Hali ilikuwa mbaya, ndiyo maana wakuu wa nchi, president wa republique na premier ministre walinituma nije hapa nichungulie, nisimulie na waongozi wa province na wa vile ya Bukavu, tuone namna gani pamoja tunaweza kukamata mesure ya kuweza kumaliza ile hali, na ninawaahidia itaishi.
Masuala mengine yalionekana kuchambuliwa ndani yakiwa masuala ya afya pamoja na kijamii dhidi ya familia za wanajeshi. Waziri huyo nchini wa ulinzi wa kimataifa amewaahidi kufikisha malalamiko kwa ngazi ya juu ili mnamo siku zijazo maisha ya jeshi iweze kuboreshwa. Kisha kikao hicho ameonekana kuhudhuria kunako kikao kilichoandaliwa kunako ikulu ya gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini. Habari zingine ni kwamba aliwasili hapa mjini Bukavu mkoani Kivu ya Kusini, ambaye ni mwanabunge nchini na presidenti wa kamisa ya ulinzi kunako bunge nchini mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bertin Mubonzi, ambaye analika wanamemba wa chama cha UNC waendelee kutumika kwa faida ya chama chao. Ameyasema wakati wa kikao walichoendesha kunako ofisi ya chama hicho mjini Bukavu.
Il faut être fier d'être membre de l'UNC. Il faut être fier d'avoir Vital Kamerhe comme président.
Imekuwa ni muda wa kuhimiza uhakikisho na pia kupana nizamu nyipya kwa wanamemba wa chama cha kisiasa UNC ambaye ameendesha Bertin Mubonzi kunako makao yao keo kunako ikulu ya UNC mbele ya wanabunge na wengineo. Bertin Mubonzi amesema ya kwamba chama imekuwa katika hali nzuri kinyume na fununu hapa na hapa. Huyo akasema ya kwamba umoja ndiyo funguo ya maendeleo kwa chama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kama kunaweza kuwa kitu kibaya inaweza tokea, isitokee kwetu. UNC ni parti ya pacificateur jusqu'au bout, na shi wote tuko batoto yake, ni kwanza tulishakuwa ba pacificateur d'une manière ou d'une autre. Na mimi niko Kinshasa, roho yangu inapigiaka hapa. Sasa mimi nakutana na bandugu yangu, ni furaha Kubwa na message nilibapatia ni kubaambia kazi tuko tunafanya juu ya parti tuendelee kuifanya juu ya kupermettre mkubwa kwenye iko akuwe nasikia mzuri wakati yote yenye anaona parti na vibre.
Katika ujumbe wake, mwanabunge Bertin Mubonzi karudilia kuhusu swala kadhaa ambazo zimekuwa katika chama cha kisiasa UNC.
Munakuwaka maproblème, mais force ya jamaa ni kuyua kugérer maproblème mule mujamaa, na njo force ya UNC ni force yenye tulitirer kwa babetu Vital Kamerhe. Donc munapashwa kuyua kama mu UNC hamuna hata problème moya, hata moya. Au contraire, nous sommes en train de prendre une puissance terrible actuellement. Hata misi yuko iko natokea, mais depuis que mkubwa iko kwenye iko, batu yote nikiwaza walisha comprendre que parti njo inabakia nguvu mwa tuko nayo, tututie à l'aise na tuendelee mbele mwa hii lutte yenye tuko.
Kumbuka ya kwamba ni katika harakati ya kamisheni iliyojumisha wanabunge pamoja na wanamemba wa serikali iliyowasili katika mji wa Bukavu. Kwa fursa hiyo, Bertin Mubonzi amehimiza wanamemba wa UNC kwa umoja na kuwa na uamuzi kwa maendeleo ya chama chao.
Shukrani Justini Mwamba kwa ripoti hiyo ambayo tumetoka kufuata. Tuweze kuendelea na habari hizi. Anapatikana mjini Bukavu tangu hii tarehe 10, ambaye anakuwa moja kati ya washauri wa waziri wa kwanza husika na masuala ya jamii na misaada, Dr. Ruguduka Baleke. Wakati alipowasili amesema anakuja kupekua pamoja ili kuona namna gani serikali inaweza ikatoa misaada kwa jamaa zilizopatwa na shida wakati wa mapambano yaliyoripotiwa hapa mjini Bukavu. Mwenzetu Lekilusombo kwa maelezo ya ziada.
Ni mnamo alfajiri ndipo Profesa Daktari Stanislas Baleke, kada na mwanamemba wa chama cha kisiasa AFDC, alionekana kuwasili hapa mjini Bukavu kupitia bandari ya mashua Emmanuel, akipokelewa na ligi ya vijana wa chama cha kisiasa AFDC inayoongozwa naye Akilas Ntawakuderwa ambaye anakuwa koordinata. Profesa Stanislas Baleke huyu alionekana kufahamisha kiini na chanzo cha ujio wake humu jimboni Kivu ya Kusini, na akiwa na kama vile ziara ya kuweza kujionea binafsi namna hali ya jimbo ya ikiendeka kiisha mashambulizi ya mji wa Bukavu nayo kundi ya watu wenye kumiliki silaha, lakini vile vile kusherekea kuanzishwa kwa ziara kunako shule yake iitwayo Complexe Scolaire Baleke inayopatikana mnamo tarafa ya Uvira.
Bahati Lukwebo Modeste, presidenti wa Sena, ameona kwamba raia la Sud Kivu ilipata shida kidogo yenye kila mtu anajua, na alitaka kuonesha kwamba anawakumbuka na kuwapatia pole kupitia mimi. Na kitu ya pili ni ya kusema kwamba nitashuka pale Uvira sababu tumejenga shule ya sekondari na shule ya msingi, école primaire na secondaire, complexe scolaire Baleke. Sasa inakuwa nyipya imemalizika, tuko na maauditoire 12 auditoire 12 na ndio na mabiro na vyote. Tutaenda kule kwa kurenforcer systeme ya education ya nchi yetu.
Akiendesha ziara moja mbili, huyu alionekana kualika raia wa jimbo ya Kivu Kusini kuweza kujiorozesha kwa wingi mnamo chama cha kisiasa AFDC yake Bahati Lukwebo.
Na lancer tena hii appel kwa raia wote wa Sud Kivu wafanye nguvu, wasaidie, waingie kwenye chama cha AFDC kwa juu macritiques yote ni juu AFDC hayakuwa na totalité ya pouvoir. Kama anakuwa na totalité ya pouvoir atacontribuer kuleta espérance mu Sud Kivu na Mkongo.
Tufahamishe ya kwamba Profesa Daktari Stanislas Ruguduka Baleke anakuwa ni profesa kunako university na anakuwa mshauri binafsi wake waziri mkuu husika na mambo ya kijamii na akiwa ni kada wa chama cha kisiasa AFDC.
Tuweze kutamatisha makala ya habari na habari wa ukurasa wa michezo ni kwamba kunako Linafuti daraja la pili kunako uwanja wa kandanda mtaani Kadutu, mechi baina FC Ibanda Sporo nayo Shalali le Muungano imeisha bila kufungana hata goli moja, yani 0 goli pande zote, mechi iliyoendeshwa majira ya saa 9 za jioni. Na kwa ngazi ya juu ni kwamba kipindi cha mchujo cha kukwania kombe la ulimwengu Qatar 2022 jijini Kinshasa kutakuwa mechi itakayojumuisha Leopard ya DRC nayo Taifa Stars toka jiji la Tanzania. Mechi itaendeshwa kunako uwanja wa Mashahidi majira ya saa 9 za jioni. Itakuwa siku ya 4 tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2021. Mechi ambayo mtafuata kunako redio televisheni Ngoma ya Kivu hii siku ya 4. Mwisho wa matangazo Swahili. Mwenyezi Mola akubariki uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati. Alamsiki.